Ya Muba One the only one, mshauri wa supplements pamoja na diet plan na training plan. Ya leo na mada fupi kidogo ya kuweza kudiscuss na nyinyi watazamaji wangu wazuri kabisa, wapenda mazoezi, wapenda fitness. Kuna swali ambalo naulizwa sana na watu wengi. Unakuta mtu anauliza, naweza kujaa alafu nataka supplement ya kujaa, nataka supplement ya kukata. Kwanza kuna vitu viwili tofauti inabidi watu wavifahamu. Kujaa ama bulking kitaalam ni process ya mtu kuweza kuongeza muscles kwa kutumia supplements za kugain. Mfano wa supplements hizo ni kama Bulking XL ya BPI ambayo ni hii hapa, na mfano mwingine wa supplement hizo ni Hyperbolic Mass Gainer ya USCN. Hizi ni supplements ambazo zimedesigniwa kwa ajili ya kugain mass, yani kuongeza mwili. Supplements ambazo zimedesigniwa kwa ajili ya kukata mwili, mojawapo tuna Fedra Cut XT ambayo hii ni supplement ya USCN. Tunayo supplement ya kutumia kama pre-workout ambayo ni C4 Ripped. Tunayo supplement ya BPI Cla-Carnitine ambayo hii ina support lean muscle mass kwa asilimia kubwa sana. Na pia tuna supplement ambayo ni Best BCAA ambayo ni hii hapa. Na protini inayotumiwa wakati huo wa kukata si nyingine bali ni whey protein. Protini ambayo inakuwa ina fat asilimia ndogo au haina kabisa fat, ndio inayotumiwa katika kipindi hicho cha kukata. Kwa hivyo katika swali la kusema nataka supplement ya kugain na pia nataka supplement ya kukata, kila kimoja ni kama barabara, ni lazima kipewe nafasi. Kama unaingia kwenye mfumo au wakati wa kugain, inabidi upe mwili wako uweze kugain, kama ni wiki 8, wiki 12, program ya kugain. Wakati huo utatumia supplements za kugain. Na kama unataka kukata, basi kuna program maalum ambayo itabidi uingie na supplements zake ni tofauti. Sasa huwezi kuvichanganya, japo unaweza ukavichanganya, lakini katika level ya juu sana ya training, ambapo katika zile training levels 10, hiyo ni level 9 ya training. Yani maana yake ni mtu umefika katika level ya juu sana ya training. Lakini kwa watu beginners na watu ambao wako katika moderate lifestyle, kusema nataka supplement ya kugain na ya kukata, yani hauwezi kufaulu katika kitu hicho. Ni lazima kimoja ukipe nafasi kiendelee. Kama una gain, gain kwanza wiki 8. Kama unataka kukata, njoo sasa ukate ili uondoe hizo fats na kuonyesha zile muscles ambazo umezipata wakati wa kugain. Hii ni mada ya leo fupi, na napenda kuongezea katika matumizi mengine ya creatine. Creatine ni moja ya supplements ambazo tunazipata katika lishe, katika nyama na katika mboga na baadhi ya vitu vingine. Lakini kwa kiwango cha mtu anayetaka kugain, creatine inakuwa ni moja ya supplements ambazo kwake ni lazima, kwa sababu ya kuweza kuzifanya zile muscles zake ziweze kupata backup. Yani first stage ya kukuza muscles inatoka katika creatine, lakini ina matumizi yake na ina kiwango chake. Ukizidisha pia inaweza kukupa madhara. Hizi ni supplements ambazo leo nimekuandalia na maelezo yake, ambazo tumeongelea Best BCAA, tumeongelea Cla-Carnitine, tumeongelea Fedra Cut XT, tumeongelea na nyingine hii Best Glutamine ambayo hii ni special kwa ajili ya recovery, hasa wale watu wanaotaka kugain. Hii inakusaidia kurudisha power, kurudisha zile strength ambazo umezipoteza wakati unafanya mazoezi, na pia kukupa recovery ya muda mfupi, kwa sababu recovery kikawaida ni masaa 24, lakini kama unapata supplements mzuri, recovery yako inaweza kuwa masaa 8, 12 mpaka masaa 4. Ukikosa recovery huwezi kuongezeka. Yeah. Hizi ni baadhi ya supplements ambazo nimependa kukuelezea leo, na mada ya leo ilikuwa je, naweza kujaa wakati huo nikakata? Hapana, kimoja lazima kiende, kimoja kisubiri. Kama unajaa, jaa kwanza kwa wiki kadhaa, then kama unataka kukata sasa rudi utumie supplements za kuweza kukata. Kujaa na kukata huwezi kuvichanganya katika mfumo mzuri wa training. Wako presenter Mubaraka, sio mwingine bali ni yule mtu ambaye anakupa zile habari za mazoezi na mambo ya fitness. Una lolote, una jambo la kutaka kujua zaidi zaidi na zaidi, basi unaweza kunipata katika kurasa zangu za Instagram Muba1 the only one, na pia katika kurasa za Facebook Muba 1, pamoja na kurasa za mitandao ambazo ni za fitness ambazo ni Muba 1 Fitness Center pamoja na BPI Sports Tanzania. Hapo utaweza kupata mambo mengi na mengi kabisa.
Njoo tena katika kipindi kijacho, kama mikao ambayo inaruhusiwa ndani ya kipindi hichi, kipindi cha fitness. Wako presenter wako katika michezo Mbaraka Mbwambo. Asanteni sana. Muda wakati ujao tukutane tena kwa maswali na mambo mengine kabisa. Basi usisahau kunifuata katika kurasa zangu hizo ambazo nimeweza kukutajia.